Kama soko tumeamua kufanya mafunzo kwa waandishi wa habari wenye kuandika hasa masuala ya fedha na uchumi ili kuwapa uelewa kuhusiana na masuala ya soko na namna ambavyo wanatakiwa kujiboresha kwenye kutoa taarifa za masoko na masuala ya fedha na uchumi.
Katika muktadha wa masoko ya fedha na hasa kwenye masoko ya hisa, tunasema taarifa, taarifa, taarifa huwa ndio vitu ambavyo vinavyoendesha taratibu nzima za soko. Kwa muktadha huo, vyombo vya habari huwa ni wadau wetu namba moja. Kwa misingi kwamba kutokana na role ambayo vyombo vya habari vinafanya kwenye uchumi, tumeona hiyo ndiyo njia moja kuu rahisi na yenye uwezo mkubwa wa kufikisha taarifa muhimu zinazohusiana na uendeshaji wa masoko ya hisa kwa umma. Kwa kupitia hivyo tunaamini kwamba umma ambao unazihitaji hizi taarifa utafanya maamuzi mbalimbali ambayo yanahusiana na mambo yao ya uwekezaji. Lakini ili vyombo vya habari viweze kufanya kazi sawa sawa, wanahitaji pia kwa na wao wawe wamewezeshwa kiutaalamu. Na ndio hasa lengo kuu la kwa nini ambavyo tumeamua kufanya hii semina. Ni kwa bahati mbaya kidogo, hatuna sisi kama nchi hatuna vyombo maalum kwa ajili ya taarifa za uchumi na fedha. Vyombo vingi tulivyokuwa navyo sasa hivi, iwe ni vyombo vya kielektroniki au vyombo vya print media, vyote ni vya ujumla. Lakini tunadhani tukiwa tunaendelea na hizi juhudi, tunaweza tukafika mahali tukawa na kukatokea vyombo ambavyo vitajielekeza kwenye kuhakikisha kwamba taarifa hizi za uchumi na fedha zinakuwa ziko ndio za kimsingi zaidi. Sasa hivi ukiangalia vyombo vilivyokuwa vingi, taarifa za uchumi na fedha huwa sio taarifa ambazo zinakuja mwanzo. Yaani kama ni kwenye print media unasema sio taarifa ambazo ziko kwenye ukurasa wa kwanza wa taarifa. Mara nyingi ziko kurasa za nyuma huko. So sisi katika muktadha huu kama soko la hisa tunasema tunataka tuzitoe taarifa hizi kutoka nyuma tuzilete ukurasa huu wa mbele. Hilo litatokea tu mambo mawili kama yakitokea: moja, watu wa taarifa wakiwa na huo uwezo wa kuweza kubadilisha hiyo, lakini la pili, umma mzima, jamii nzima ya Kitanzania ikithamini zaidi taarifa za uchumi na fedha na taarifa zingine ambazo pia watu hupenda kuziangalia. Lakini sisi kwa sababu jukumu letu liko kwenye mambo ya uchumi na fedha, tunaamini kwamba taarifa hizi zikiwa ndio key, basi mambo mengine ambayo either yawe ni ya uendeshaji wa sera za uchumi au maisha ya mtu mmoja mmoja, kwa sababu chombo hiki kama DSE, moja katika role ambayo tunaifanya ni kuleta ule kitu kinaitwa ukuaji wa uchumi jumuishi au kuhakikisha kwamba huduma za kifedha zinamfikia kila Mtanzania. Ili haya yaweze kutokea, moja katika wadau wakubwa ambao wanatakiwa wachagize hili jambo ni uwepo wa vyombo vya habari ambavyo viko very savvy kwenye hili eneo. And hence kwa nini leo tumefanya hii seminar, na mazingira yakituwezesha tutakuwa tunafanya mara kwa mara. Tunahitaji tupate tu wadau wengine tuweze kushirikiana nao ili kuweza kulifanya hili jambo likawa liwe jambo endelevu, isiwe one off, kwa sababu na waandishi wenyewe wa habari wanakwenda, wanastaafu, wako wanakuja wapya. Kwa hiyo swala la capacity building ni swala endelevu, kwa kujua kwamba watu wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka, lakini mahitaji ya taarifa ambazo za kiuchumi na fedha ziko ni kila wakati tulikuwa tunazihitaji.